Baada ya kuwasili, mipango ikoje?
Bo, nadhani kama mulijionea mechi tuliocheza jana, nadhani kama ilikuwa mechi bora kufuatana na mechi karibu yote tuliocheza ya nani ya Champions League, ya Confederation. Ilikuwa mechi bora sana. Naweza kamata mfano mmoja tu. Mfano ni wakati mechi inamalizika, ile coach wa nani aliongea, coach wa Pyramid, yeah. Coach wa Pyramid anaongea nini? Anasema kama wakati walifanya draw, wakati draw ilifanyika kwa kusema kama watacheza na Young African ya Tanzania, viongozi wao wote kule walikuwa walishasema tunapata draw nzuri. Unasikia? Walisema kama wanapata draw nzuri. Unajua kama draw inatoka ukawaza kama unapata draw nzuri, donc unaona kama itakuwa rahisi kwako. Unasikia? Me coach yule akaendelea akasema kama mechi ya kwanza tulicheza nani Mwanza. Watu wote wakashangaa. Wachezaji wake wakashangaa ugumu wa mechi, na viongozi wao wakashangaa ugumu wa mechi. Ila wakasema saa nyingine ni uwanja. Uwanja ndio uliwapatia tatizo, mekule kwao itakuwa tofauti. Sasa coach jana anasema mechi tunacheza jana nao ilikuwa ngumu kwao kushindia mechi tulicheza Mwanza. Walikuwa na waza ni uwanja, haina uwanja. Wanasema kama sio uwanja, tulikutana na timu moja ngumu sana. Ngumu sana. Na kaendelea akasema angalia, tunaingiza goli mbili ya free kick kipindi ya kwanza, tuna hata nafasi moja kuingiza goli, tunaingiza kona na free kick. Unasikia? Wakati anasema vile inaonyesha mambo mingi. Inaonyesha mambo mingi.
Tunarejea sasa kwenye ligi, mnaenda kucheza dhidi ya Ndanda, programu inaanza kesho tumeambiwa. Mipango ikoje na unawazungumziaje Ndanda?
Bo, ligi ya mechi ya Ndanda wananiambia hapa tu sasa hivi. Unasikia? Wananiambia hapa sasa hivi, bo, mimi sikuwa najua. Sikuwa najua. Mimi viongozi tunakaa nao bado hawajua. Sasa hapa sasa ndio tutaangalia namna ya kufahamu mpango ya mechi ya Ndanda. Mpaka hapa sasa si hatukuwa nafahamia mpango ya mechi ile haikuwa. Tunapata taarifa hapa sasa aeroport, siwezi wajibia.
Kwenye mashindano haya mmefunga magoli machache na safu yako ya ushambuliaji unaizungumziaje mkiwa mmeruhusu magoli mengi pia mpaka mashindano yameisha?
Jamani, kila interview mnaniuliza nani ya washambulizi wangu na washambuliaji, kila mara nawajibia, kila mara mnaniuliza, kila mara nawajibia. Ti inafaa muache sasa ile.
Kocha, kabla hujaondoka kocha.